Yesu tena hataki sadaka. 12:7. Sadaka ni mlango ya wizi. Na wachungaji wananichukia kwa hii, lakini ndio hivyo hivyo. Ni mlango ya wizi. Kwa sababu leo wewe si ulikuwa kanisani?
Ah, sikuenda leo.
Oh, leo hukuenda? Oh, naona sasa umeanza kunini. Wale watu wameenda kanisani leo, wote si wameenda kanisani, si ndio? Si ndio?
Wameenda.
Haya, aliyetoka sasa, wakitoka kanisani, aliyetoka mfuko yake imenona ni nani?
Mchungaji.
So aliyebarikiwa katika hiyo mkutano yote ni nani? Sasa wewe unatembea mguu. Kwani wewe hutaki hiyo baraka? Yaani wewe unatembea mguu, yeye mfuko yake imenona. Tena anapita hapo na Range Rover. Fua! Hapo huko miguu. Maana Yesu wewe Mungu sikiza 12:7. Hii sadaka kwanza, wanawake wananyanyaswa sana. Anapigiwa simu. Alafu kuna kitu ingine, tabia inafanyika mbaya sana. Ati wewe unakuwa ni mshirika wa kanisa. Unajua mimi nimetoka kwa family ambao wengi wao si Waislamu. Mimi ni mtu wa kusilimu. Unaona mtu akifa na alikuwa akienda kanisa, mchungaji anasema hatuwezi kuzika hiyo mwili. Tunataka shilingi 7,000 ya mchungaji wa kuzika hiyo mwili na tunataka 6,000 ya kwaya. Na yeye alikuwa akienda na anatoa. Tena analipishwa kuzikwa. Wewe nini biashara tupu bana? Katika Uislamu huwezi lipisha maiti. Tena Waislamu tunamlipia aliyekufa kama alikuwa na deni tunamlipia. Anawekwa hapo mwili yake, inanadiwa nani anayemdai huyu aliyekufa, asije akamdai siku ya mwisho. Mtu anatokea anasema namdai, anaulizwa lete ushahidi, wapi mahali mliandikiana? Kwa sababu Qur'ani inasema ukipatiana deni muandikiane na kuwe na mashahidi. Akileta ionekane wanadai ngapi? 100,000. Hii mwili haiwezi kuzikwa mpaka 100,000 tuipate. Na hatuambii family watoe kwa sababu wamefiwa, labda wana dhiki na nini. Tunasema hapa wale ambao Mungu amewapa uwezo, nani ako na shilingi 10,000 au nani anaweza maliza kumlipia huyu, atoe sadaka yake. Anatoa, tunapatia yule aliyekuwa anadai, anaondoka. Akitaka kumsamehe anamsamehe. Unanipata vizuri? Lakini sio mlipishe watu wamekufiwa, wako na huzuni, tena mnawalipisha, mnawawekea madeni ati sitazika mpaka nipatiwe 7,000. Unajua niliangalia ule mchungaji nikamuuliza, wewe kichwa yako nzuri? Because ati siwezi zika ati mpaka nipewe 7,000. Kwani mnalipisha mpaka maiti?
Si wote.
Ati si wote?
Sio wote.
Haya, 12:7. Sikiza habari.
Mathayo 12:7.
Lakini huwa wanalipisha, si ndio? Nilikuwa nadhani unasema nasema uongo. Kwa sababu nilikuwa huko, wewe unasema wanalipisha lakini si wote. Sikiza habari.
Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Yesu anasema mimi nataka rehema wala sitaki sadaka. Na ndio unaona Yesu hakuitisha watu sadaka.